Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo nimeangalia limeniumiza sana, nataka ni share na nyinyi ndugu zangu wa Tanzania, especially kwa sisi vijana tunaojitambua na kujielewa, kwa sababu sasa hivi kuna aina ya magrupu ya vijana wa aina hizi mbili. Kuna vijana sisi ambao tunajitambua na tuna hofu ya Mungu, lakini pia kuna vijana ambao kiukweli wanaonesha mfano wa hovyo na wa hovyo ambao ni machukizo mbele za Mungu, lakini wanavunja sheria za watoto, haki za watoto, wanavunja hata maadili yetu ya Kitanzania. Ni mfano mbaya, na ninaomba Mheshimiwa Gwajima, tunakuita hapa Watanzania, mimi nawakilisha Watanzania wanaojielewa. Mheshimiwa Gwajima, angalia huyu kijana huyu anajiita cutting master. Kijana huyu huyu casting master, sijui ni cutting master, sijui ni vitu gani anavokata hivyo, ni kinyozi. Ana video hii ameposti, anapromoti watoto kwenye swala la ngono, watoto wadogo kabisa wa kiume. Hivi huyu kijana anatakiwa aitwe ahojiwe. Na pia hizi vi online vya kishenzi shenzi ambavyo vinaanzishwa vinapunguza hadhi na uzito wa tasnia yetu ya habari kabisa. I'm telling you, ni kinyozi. Sasa sijui unachukua maiki unaona sifa hivi, unafikiri broadcasting jamani, hivi jamani, wizara ya habari hivi hamuoni kwamba watu wanachafua tasnia yetu ya habari? Angalia huyu baba mtu mzima ameoa na ana familia, unachukua vijana watoto wadogo hawa size ya watoto wako, unaona raha kuwatengenezesha content za kingono, sijui ni wasanii. Hebu angalieni na nyinyi kama wazazi.
Mtoto una mdomo fulani, una madimpozi fulani hivi, mwenyewe ameimba Mario. Bodi ya Fantana. Hem, geuka kidogo.
Ehe. Nataka usimame hapa wewe unitongozee huyu mtoto wa kike maneno ya kiutu uzima. Karata yako ni kwamba wewe inatakiwa mtongoze huyu binti mpaka akukubalie.
Yes. Imani kiukweli binti, sura yako macho yako yalivyo maini, mashavu yako yalivyo na vidimpozi vichochoro fulani, una lips mpaka nakubali show, una chuchukozi, mtoto na kiuno fulani penye penye, una mshindo fulani ulotatuka, una komo fulani la baruti likibaruka tu linatanulia mimi, si unaelewa? Una vitu fulani jamani, kiukweli mimi nimekuelewa mtoto, au unasemaje? Waambie kwamba umenielewa. Umenielewa. Sema ukweli. Huyu kashanielewa. Unaambiwa mwanamke akiona aibu juu kakuelewa. Kakuelewa. Jamani.
Eti ushamkubalia? Au kwa saundi hizo wewe unaonaje, utakubali?
Ah, bado.
Huyu anaonekana Mswahili. Huyu Mswahili. Wazungu wenyewe wanajikubali. Wazungu wanajikubali. Mimi Waswahili ndo hapo hatupatani. Jamani binti, acha Uswahili.
Yaani unajua vitu hivi,
Swaga za kizungu zile.
Haya, haya, twende kazi. Naomba nipigie saundi mtoto.
Unajua sisi watu kama sisi bwana, tunaanza kwanza na kuvaga shati kwa sababu joto likipanda huwezi jua mizuka inaanza hapa hapa. Unajua tangia nilipokuona siku ya kwanza nini nilipagaa kiukweli. Kwanza una mikono milaini ambayo ukishika kichwa kinashikika, kinabinyika. Mtoto na jicho fulani vya amazing ambalo watu wakimwangalia mamangu mwenyewe anasema yes, nimepata mke. Mtoto na mdomo fulani, una madimpozi fulani hivi, mwenyewe ameimba Mario. Bodi ya Fantana. Hem, geuka kidogo. Samahani. Ili umbo ni zuri sana jamani. Ni zuri sana jamani. Nimelipenda sana kwa sababu unajua mtoto fulani amazing, hata ukikaa na mimi ukikutuliza kifuani kikweli utatulia mpaka nyota una yes, umetulia na mimi. Mtoto mzuri, mtoto nimekupenda, mtoto mweupe, rangi ambao rangi ya ulisi, umelisi kwangu rangi kikweli.
Oya, hebu niambie, saundi zipi noma hapa? Saundi zipi noma? Saundi zipi noma?
Ah, huyu dogo anajua.
Oya, kwa hiyo umeondoka naye?
Nilikwambia tangia mwanzo. Hivi ndio vitu vyangu unavipataga. Mimi ni mtabako.
Anaelekea.
Anaelekea elekea.
Swaga zangu za kichochoroni.
Please jamani. Eh? Yaani alafu sasa nyinyi watu ambao mnakuwa mnapenda umaarufu wa kijinga ambao umaarufu hautusaidii, haumpi Mungu utukufu, umaarufu wako haumpi Mungu utukufu wala hauna matunda mazuri katika taifa letu na hata maadili, especially kwenye maadili yetu. Na tunaomba yani huyu kijana anatakiwa aitwe ahojiwe.
Na pia hizi vi online vya kishenzi shenzi ambavyo vinaanzishwa vinapunguza hadhi na uzito wa tasnia yetu ya habari kabisa. I'm telling you. Ni kinyozi sasa, sijui unachukua maiki, unaona sifa hivi, unafikiri broadcasting jamani, hivi jamani, wizara ya habari hivi hamuoni kwamba watu wanachafua tasnia yetu ya habari? Angalia huyu baba mtu mzima ameoa na ana familia, unachukua vijana watoto wadogo hawa size ya watoto wako, unaona raha kuwatengenezesha content za kingono, sijui ni wasanii. Hebu angalieni na nyinyi kama wazazi, angalia. Mnaendeleaje? Na tumaini mmeshinda salama. Jana niliposti ile video inayomuonesha huyu kaka kinyozi Cutting Master akiwafundisha watoto ama akiwahamasisha na akiwapa maelekezo watongoze. Nafikiri mmeiona hiyo video. Sasa nimeshangaa, of course, yani nimeona nikimjibu inbox, ngoja nimjibu public kwa sababu na penyewe hata nakosa jibu la kumjibu. Amenitafuta, amenitumia audio hii hapa. Hebu isikilize hii audio alafu mnisaidie nyinyi watu wazalendo kunisaidia kumjibia hiki alichonitumia. Hebu msikilizeni.
Catherine, huwaga nakuheshimu sana na nakukubali sana na nakupenda sana, ila unachokifanya sijui kama unaona uko sahihi, lakini binafsi mimi naona uko sahihi. Hiyo interview wewe umeiona leo, hiyo interview ni ya muda mrefu, na interview hiyo imezungumzia vitu vingi sana hapo. Imezungumzia habari ya siasa, imezungumzia habari ya familia, imezungumzia habari ya shule, imezungumzia habari ya vitu vyote. Na kama ukiangalia hiyo ni content ambayo imetengenezwa kwamba hebu nione talent yenu kama mna uwezo wa kufanya kitu kama hichi, eh? Sasa wewe unaposema kwamba nifungiwe, haya nikishafungiwa familia yangu utaelewa wewe my sister? Au labda nikamatwe, nikishakamatwa inakueje? Wewe utafaidika na nini nikishakamatwa? Hao watoto ni waigizaji, kwani hauwajui hao watoto? Si ni waigizaji na ni watu wa kuongea sana, au wewe huwajui hao watoto my sister? Haya, sawa, kama umeona wewe ni sawa kuongea hayo uliyoongea, au kama ni content kwako sawa, by the way, lakini mimi binafsi sijapenda ulichokifanya. Ungenifuata DM ukaniambia master, 1 2 3, bwana mimi ningekuelewa tu. Unapokuja kuitengeneza kama hivyo unatagi viongozi na nini, mimi nikiharibikiwa wewe itakusaidia nini? Sawa, haina noma. Asante sana.
Una madimpozi fulani hivi mwenyewe ameimba Mario. Bodi ya Fantana. Hem, geuka kidogo. Samahani. Ili umbo ni zuri sana jamani.
Shit my life.
Ni zuri sana jamani. Nimelipenda sana. Kwa sababu unajua mtoto fulani amazing. Hata ukikaa na mimi, ukikutuliza kifuani, kikweli utatulia mpaka nyota una yes, umetulia na mimi. Mtoto mzuri, mtoto nimekupenda. Mtoto mweupe rangi ya mbao, rangi ya ulisi. Umelisi kwangu rangi kikweli.
Oya, hebu niambie, saundi zipi noma hapa? Saundi zipi noma? Saundi zipi noma?
Ah, huyu dogo anajua.
Ameoa, kwa hiyo umeondoka naye?
Sasa Casting Master umenitumia message kwamba Catherine nilikuwa nakuheshimu sana, sio nakukubali sana.
Nilikwambia tangia mwanzo, hivi ndio vitu vyako unavitakaga.
Mimi hata usiponiheshimu unipunguzii chochote.
Mimi ni mtabako.
Alafu mimi sioni kama faida kuheshimiwa na
Anaelekea.
Anaelekea elekea.
mtu ambaye hajiheshimu, kwa sababu wewe hujiheshimu.
Swaga zangu za kichochoroni.
Kwa hiyo wala hujui thamani ya heshima, kwa sababu mwanaume ambaye anajitambua, anajielewa na anathamini familia yake, nafasi yake kama baba katika familia, nafasi ya mume katika ndoa, huwezi kumkuta amekaa anafanya huo ujinga ambao unaofanya wewe, kwa sababu pia ni kwa sababu tunakuvumilia hata hizo content zako za wadada unavyowafanisha interview, wadada unavyowakatisha katisha, wanakatika, wengine wamevaa nusu utupu kwenye saluni yako. Huwezi ukasimama ukaniambia tu ulikuwa unaniheshimu. Sasa mtu unawezaje kuniheshimu wakati wewe mwenyewe hujiheshimu? That's not a big deal kwangu. Hiyo namba moja. Namba mbili, unasema eti oh, familia yako itakula wapi ukifungiwa sijui nini nini. Sasa wewe unachokifanya unaona ni sawa. Unajua image mbaya ama damage kubwa ambayo unaitengeneza kwenye kizazi chetu ama kwa watoto, Ama kwa namna tu ambavyo huwa unafanya hapo saluni kwako. Yani wakiitwa watu wa baba ambao ni wanajiheshimu, wanatunza maadili, Cutting Master unaweza ukatoka.
Kingine labda let me nikwambie, umesema kwamba eti wewe ulikuwa unataka kujua wana kipaji gani. Kweli hivi nyie mmemsikia kwenye hiyo audio unayonitumia unaniambia vile ndo unawaambia kipaji gani? Lily? Na nimekujibu kwa bahati mbaya. Katika watu ambao huwa tunatamani wajae kwenye mfumo ni wewe. Na tuna profile zako nyingi sana, kaka kinyozi. Mi niseme hivi kwa niaba ya kamati yetu, kama tumekukera na wewe hujagundua kosa lako, basi hata ukaomba radhi wa Tanzania ama ukaomba radhi kwa wazazi, ukaomba radhi hata kwa serikali hii ambayo inapiga kelele tuzidi kutunza maadili yetu. Kama hujatambua kosa lako, una shida and you are not gentleman, kwa sababu real gentleman hawezi kufanya vitu unavyovifanya. Kwa Cutting Master, mimi nazungumza hapa kwa niaba ya kamati yetu, kwa sababu unalalamika tumekukera, hujafurahi. Nenda kituo chochote cha polisi, nenda. Alafu mimi na kamati yetu tutakuja na mafaili, tutakuja na ekaeka zote ambazo zinafanyika, zile unazofanyaga zile na wadada, mnavovunja maadili. Yani tuna faili kubwa, tunataka hata tuwaombe hata TCRA watusaidie juu ya ambayo content unazotengeneza. Kwa hiyo si mimi nimekuruhusu kwa niaba ya kamati yetu, kwa sababu mimi huwa siongeaji tu. Na mbaya zaidi waga mnafikiri sometimes kamati yetu tunaongeaga tu ni mimi na Mwakyembe. Nyuma wako watu zaidi ya 1000 ama 2000, my friend. Sawa, Cutting Master, we are ready. Tuko tayari kwenye battle as long as tunapambania maadili ya nchi, as long as tunapambania uzao wa watoto wetu wa Tanzania, tuko tayari na battle na wewe. Wewe uko tayari, Cutting Master? Uko tayari? Aya, tuingie kwenye battle. Mimi nasubiri majibu yako. Karibu.